Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kama tulivyosikia ndugu yetu
Leo ni Ijumaa ya pili, walilahi alhamdu, tunaswali katika masjidi hii biidhnillahi taala, na walilahi alhamdu, watu ni wengi kiasi ambacho pakuswali kumekuwa ni changamoto kama tunavyowaona kwa
Shekhe Kijukuu tulikaribisha hapa kwa ajili ya kuzungumza machache nanyi. Mimi maneno yangu yataanzia katika maneno ya Imam Sufyan Thauri rahimahullahu taala, kama jaa fi sharh
kama tunavyoona watu ni wengi mashallah, mpaka nyuma kwa wanawake tumeamua kufunga turubai kutokana na sehemu za kuswalia kumekuwa hafifu, hakuna.
usuli itiqadi ahli sunnati al-Imam Lalaka'i. Qala rahimahullahu taala:
Kwa hiyo ndugu zetu katika imani, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kheri nyinyi nyote ambao mmeweka nia ya kutusaidia, basi inshallah mtusaidie kujenga msikiti, kwani tuna hadha kubwa na hatuna sehemu ya kuswalia.
idha balaghaka an rajulin fil mashriq sahibi sunna wa akhar fil maghribi fab'ath ilayhima bisalam.
Tunaswali kwenye hali kama hii, na sisi ndugu zenu tunaombeni inshallah, tuombe dua wote kwa pamoja na mtusaidie inshallah kujenga msikiti, kwani tuna uhitaji wa msikiti uliokuwa mzuri pamoja na madrasa na nyumba ya mwalimu biidhnillahi taala, kwa kadri ambavyo Allah atakavyowezesha.
Pindi itakapokufikia habari kutoka kwa mtu huko mashariki ya mbali kwamba pande hizo za mashariki huko kuna mtu wa sunna, au magharibi ya mbali kwamba huko kuna mtu wa sunna.
Hatuna mengi zaidi ya hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Imamu rahimahullah akasema, mtumie yeye salamu, usimwache hivi hivi, ni kubwa.
Na hili bomba lillahi alhamdu, amejitahidi, tumeshavuta bomba kama unavyoona Waislamu, tumesafisha mazingira kama hivi unavyoona.
Kwa hiyo wapelekee salamu na uwaombee dua. Sunnati wal jamaa. Wallahi tukapata hamu,